Jambo na karibu ili kwamba nikufahamishe kwenye tahariri ya hii leo kuhusu ahadi feki za Rais Ruto na kukosa utekelezaji wa ahadi kwa vijana. Jina langu ni Isaac Leonard. Katika kipindi cha miaka michache iliyopita, Rais William Ruto amejiweka mbele kama kiongozi mwenye ahadi za kuboresha hali ya maisha ya wananchi, hasa vijana. Ahadi hizi zilijumuisha dhamira ya kupambana na utekaji nyara na kutoweka kwa vijana, jambo ambalo limekuwa tatizo kubwa katika jamii yetu. Hata hivyo, licha ya ahadi hizi, hali ya vijana nchini bado inaendelea kuwa mbaya, huku wengi wao wakiendelea kutoweka, kupigwa au kutekwa nyara bila kutajwa wazi kwa sababu za kisiasa au kijamii. Rais Ruto aliahidi kwamba ataleta mabadiliko makubwa na kwamba serikali yake itadhibiti kukomesha utekaji nyara wa vijana. Ahadi hii ilikuja katika kipindi ambapo maandamano ya vijana yalikuwa yakishika kasi na baadhi yao walikufa au kutoweka kwa mazingira ya kutatanisha. Hali hii ilichochea hisia za hasira na hofu miongoni mwa familia na jamii kwa ujumla, huku viongozi wakiahidi kwamba watahakikisha kuwa wahusika wa vitendo hivi vya kikatili wanachukuliwa hatua kali za kisheria. Lakini kwa sasa bado hakuna hatua za kutosha zilizochukuliwa kupambana na tatizo hili. Vijana wengi waliotoweka bado hawajapatikana na hatuna majibu ya kuridhisha kutoka kwa serikali. Utekaji nyara unaendelea kuwa tatizo kubwa, huku familia zikiteseka na kutokuwa na majibu. Ahadi za Rais Ruto, licha ya kuwa kwamba zinavutia, zimeonekana kuwa za maneno matupu bila utekelezaji wa vitendo. Ni wazi kwamba wakati mwingine ahadi hizi huwa ni sehemu ya mikakati ya kisiasa ili kushawishi umma na kuendelea kudumisha imani ya wananchi, lakini ukweli ni kwamba utekelezwaji umeonekana kushindwa. Mara nyingi serikali imeonekana kuwatuhumu wanasiasa na maadui wa kisiasa kwa kuwa na mikakati ya kupanga vitendo vya utekaji nyara, lakini hakuna uthibitisho wa dhahiri wa hatua zilizochukuliwa dhidi ya wahusika. Hii inatoa picha ya kukosa dhamira ya ukweli ya kutatua changamoto hii kubwa ambayo inaathiri moja kwa moja ustawi wa vijana na jamii kwa jumla. Ni muhimu kutambua kuwa vijana ni rasilimali muhimu kwa maendeleo ya taifa hili. Wanaposhindwa kuishi kwa uhuru na usalama, wakiwa wanakimbia kwa hofu kutekwa na kuuawa, taifa linajikuta linapoteza nguvu kazi muhimu. Hii si tu kwa tatizo la kijamii, bali pia ni la kiuchumi na kisiasa. Rais Ruto na serikali yake wanahitaji kuonyesha dhamira ya kweli ya kumaliza tatizo hili kwa kuchukua hatua madhubuti, sio tu kwa kutoa ahadi za kisiasa. Ahadi hizi za Rais Ruto kuhusu kukomesha utekaji nyara ni muhimu, lakini hatuwezi kupuuzilia mbali kwamba utekelezaji wa ahadi hizi umekuwa hafifu. Wakati serikali inapaswa kuwa na mikakati thabiti ya kuhakikisha usalama wa vijana, tunahitaji kuona majibu ya haraka na vitendo kutatua swala hili. Hadi pale serikali itakapoweka mikakati madhubuti na kuonyesha uwajibikaji wa kweli, ahadi hizi zitabaki kuwa ndoto tu na vijana watakuwa waathiriwa wa siasa za kifisadi na udhaifu wa utawala. Ndiyo tahariri. Jina langu ni Isaac Leonard.